Kama 4 ama ni 5, hazikuwa nyingi. Kwa hivyo tunasoma sajili ya bungeni. Unajua sajili ya bunge inashughulikia shughuli rasmi za mbunge. Yaani ukiulizwa kuhusu bungeni unazungumzia mambo ambayo yanatokea au lugha ambayo inatumiwa wakati kuna kikao cha bunge. Kumbuka bungeni watu wanajadiliana kuhusu siasa. Kuhusu mambo ya siasa samani, kuhusu mambo ya wananchi, jinsi uongozi unaendelezwa. Kwa hivyo kumbuka kuna lugha ambayo ni ya sehemu hii peke yake. Kwa hivyo muhimu unapaswa kujua kuhusu sajili ya bunge ni sifa za sajili yenyewe. Kwanza, kwa sababu ni sehemu ambayo ni rasmi. Lugha ambayo inatumiwa ni lugha ya heshima. Yaani ni lugha ambayo ina staha ndio inatumiwa sehemu hii. Pili, kuna kudhibiti hisia. Ukiwa pale hupaswi kuonyesha hisia. Usiangalie bunge yetu ambapo watu wana hisia pale, Millie Odhiambo, Anasimama na hisia zake. Na hata kuna wengine, hata niliona wengine Uganda, wanapigana. Hizo ni hisia, si ndio? Kwa hivyo pale bungeni lugha pale haipaswi kutumiwa hiyo. Unapaswa kujidhibiti hisia. Ndio una hisia lakini unazungumza kwa sababu uzungumzi kwa sababu yako, si unazungumza kwa sababu ya raia ambao unasimamia. Kwa hivyo unapaswa kudhibiti hisia hasa kama una hamaki. Pia pale bungeni wakati mwingi wabunge hutumia lugha ya kutusi, si ndio? Wanaweza kutumia pia lugha ya ukali na kukashifu baadhi ya wabunge. Tuseme kuna mtu ambaye alichukua hatua ambayo haifai au yule ambaye amepuja pesa za wananchi. Kwa hivyo kuna wale ambao wanatumia wanaenda kinyume na zile sheria, wanatumia lugha yenye ukali. Pia msamiati maalum wa bungeni hutumiwa. Tukisema msamiati maalum wa bungeni tuna maana ya msamiati, nilikuambia ni jumla ya maneno ambayo unafahamu. Kwa hivyo maneno haya yale maalum yanatumika sehemu hii peke yake hutumiwa pale. Kwa hivyo kuna msamiati maalum wa sehemu hii ya bungeni hutumiwa, kama vile unasikia kuna kamati ya bunge, kuna waraka, kuna mjadala, unasema kuna pia nidhamu. Hizi ni baadhi ya maneno ambayo yanatumiwa sehemu hii, maneno maalum ya sehemu ya bunge. Pia lugha ya rasmi hutumiwa, lugha rasmi hutumiwa. Kwa mfano unaambiwa mheshimiwa spika, au mbunge wa eneo la wapi, mbunge wa eneo la Nairobi. Yaani kuna urasmi, lugha rasmi hutumiwa. Na unaweza kusema ni lugha rasmi na sanifu. Pia kuna kutumia tamathali za usemi. Unaweza kutumia tashbihi. Hasa sana sana tamathali ambayo usemi inatumiwa sehemu hii ni takriri. Kuna kule kurudia rudia masuala ambayo yanajadiliwa. Na pia kuna kutumia lugha ya ushawishi, kushawishi, hasa pale unataka watu wakuunge ule mswada wako. Mswada tunajua ni umeletwa ndio mjadiliane ndio upitishwe. Kuna kushawishi sana. Ndio maana wakati rais amekuja bungeni unaona kuna mswada ambao unapaswa kujadiliwa, unaona tunaelezwa kuwa kuna baadhi ya wabunge wamefanywa nini? Wamelipwa, si ndio? Kinyume na sheria. Kwa hivyo lugha ya kushawishi hutumiwa bungeni, kushawishi. Kuna matumizi ya ulumbi katika kujieleza. Ulumbi ni ule upekee wa kuzungumza. Kuna baadhi ya watu ambao najua ni walumbi, kama ule Lumumba anaitwa PLO. Anazungumza unasikiliza. Angalia Barack Obama, si anazungumza unasikiza. Unasikiliza vile anasema, anaweza hata huyu rais ambaye aliapishwa jana juzi, anaitwa nani? Trump. Anazungumza, huwa anazungumza kama alisema hatufuati serikali. Hii ni nchi ya Amerika, kuna mambo jinsia, najua jinsia mbili, jinsia ya kiume na kike, na sisi ni Wakristo. Alisema hivyo.
Akasema atambui mambo mengine. Unaona kuna jambo nzuri lake. Alisema atambui. Akasema serikali haituendeshi sisi. Sisi ni Wakristo na jinsia ni ngapi? Ni mbili. Huo ni ukweli alizungumza. Alizungumza mambo mengi sana. Unaona wakati mwingi ukiangalia rais, ni rais tu wa mwaka huu, wa muhula huu ambaye angalii mahali akizungumza. Wakati mwingine hapo kabla walikuwa wanasoma kila kitu, wanasoma, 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 hata kama kuna makosa bado wanasoma. Sasa hivi aghalabu huyu anajaribu kwa kuzungumza bila kusoma sehemu fulani. Hata huyo niliona akifanya hivyo. Sikuketi chini nione. Naona tu tudogo tudogo huko mnapenda kuona tudogo tudogo. Siwezi nikaona. Niketi hivi niangalie mtu kutoka atanilipa. Haina haja, hata anijui, hata ajui niko wapi. Mimi ni kama tone tu. Pia tuendelee na lugha hii ya bungeni. Huwa na formula ya kuwasilisha. Huwa na formula, huwa na formula. Huwa na formula. Lugha ya bungeni huwa na formula. Kwa mfano wakati unazungumza lazima uanze na Mheshimiwa Spika. Unasema Mheshimiwa Spika, ningeweza kuwasilisha, naomba kuwasilisha ushahidi wangu. Kwa hivyo ina formula ya kuwasilishwa au hata unaweza kusema kuanzishwa. Pia lugha hii huwa na kanuni. Kanuni zinazoitawala. Yaani kanuni ni zile sheria, zina sheria, inafuata sheria. Sheria gani? Huwezi tu ukaanza kuzungumza. Kwanza lazima uteuliwe na nani? Na spika, si ndio? Lazima spika akuteue, huwezi ukasimama tu ukaanza kuzungumza. Ndio maana tunasema kuna zile sheria zinazoitawala. Sheria ndio tunaita zile kanuni, kanuni. Sorry. Pia kuna tulisema kuhusu heshima, ndio tulianza nayo, umerudia. Kwa hivyo ili ujue kuhusu lugha hii ya bungeni tusome 48. Mimi ndio spika, nyinyi ndio hao wengine, si ndio? Kulingana na orodha ya shughuli za bunge leo Alhamisi tarehe 10 mwezi wa Machi mwaka 2015, kuna maswali mawili na hoja mbili. Namkaribisha mbunge wa eneo bunge la Mawindo, Mheshimiwa Wando, aulize swali.
Bwana Spika, ningependa Wizara ya Usafiri na Miundo Mbinu ieleze kwa nini ajali za barabarani zinazohusisha usafiri wa umma zimeongezeka na ni hatua gani zimechukuliwa kusitisha ajali huku ikijulikana kuwa kampuni fulani za usafiri zinavunja sheria makusudi. Juma lililopita watu 50 walifariki katika ajali ya basi lililokuwa limebeba abiria 80 badala ya idadi rasmi ya 62. Ajabu ni kuwa gari hili lilikuwa limepita vizuizi kadhaa vya polisi.
Kiongozi wa upande wa serikali.
Bwana Spika, suala hili la kuongezeka kwa ajali za barabarani limeshughulikiwa na wizara inayohusika ipasavyo. Vituo vya kukagua mitambo ya kudhibiti mwendo wa magari ya usafiri vimeimarishwa. Aidha, vifaa vya kisasa vya kupima kasi ya magari kwa kutumia picha vimeanza kutumiwa. Pamoja na haya, kikosi maalum cha askari wa barabarani kitaanza kazi mwezi ujao na nitatarajia kuwa nidhamu itadumishwa na wanaovunja sheria kuchukuliwa hatua kali bila mapendeleo. Ni lengo la Wizara ya Usafiri na Miundo Msingi kuhakikisha kuwa raia wanasafiri kwa usalama na starehe. Katika hali hii, ninawajibika kulihakikishia Bunge kwamba hatua zitachukuliwa dhidi ya afisa wa trafiki ambaye atakosa kuwajibika. Kwa hivyo, ninamwomba Mheshimiwa Wando asiwasilishe hati za ushahidi wa kutowajibika kwa maafisa wa trafiki mezani kama anazo.
Ninaridhika na jibu la kiongozi wa shughuli za serikali. Amewasilisha kwa ufasaha.
Sina budi kumwagiza Mheshimiwa Wando awasilishe ithibati ya madai yake.
Hiyo ni kazi ya polisi, wachinjaji.
Nidhamu. Mheshimiwa Timamy, ninakuonya dhidi ya tabia ya fujo.
Ninaomba radhi, Bwana Spika.
Sasa ninakaribisha swali la pili. Mheshimiwa wa Kapinga, uliza swali lako.
Bwana Spika, ninaomba kufahamishwa kwa nini Waziri wa Biashara ameshindwa kuchukua hatua kukomesha uuzaji wa vileo hatari kwa watoto wa shule.
Kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, una majibu kutoka kwa Wizara ya Biashara, Utalii na Ukanda wa Afrika Mashariki?
Akigeuza geuza makaratasi. Mheshimiwa Spika.
Endeleeni.
Atajibu, wameenda kufanya biashara.
Nidhamu, lazima mzingatie kanuni za bunge. Kiongozi wa shughuli za serikali, kuna jibu?
Hakuna.
Ninasikitishwa na tabia ya mawaziri ambao hawajibiki kuhakikisha kuna majibu ya maswali yanayohusu wizara zao. Ninaamuru kiongozi wa shughuli za serikali atoe maelezo katika kikao kijacho bila makosa.
Bwana Spika, ninasimama kwa ajili ya jambo linalohusu utaratibu.
Endelea Mheshimiwa Mima.
Bwana Spika, ni sawa kwa bunge maalum Mheshimiwa Profesa Fikirini kuingia bila kumwinamia Spika pamoja na kuwa amevaa isivyostahili?
Ni kweli mheshimiwa, si sawa silani. Mbunge amekiuka kanuni zilizoidhinishwa na bunge, na kwa kutumia busara yangu kama spika ninamwamuru Mheshimiwa Profesa Fikirini atoke nje. Wakati huu nakaribisha hoja za wabunge. Hoja ya kwanza ni mbunge wa Sumukiwa, Mheshimiwa Zoa.
Bwana Spika, kutokana na kuongezeka kwa visa vya ubakaji wa wanawake na watoto wa kike na magenge, naomba kutoa hoja kuwa wabakaji hawasiwe. Bwana Spika, ubakaji ni tendo la kinyama ambalo halisababishi majeraha kwa mwathiriwa tu bali huvunja heshima. Isitoshe, ukatili huu husababisha mimba zisizotarajiwa, maradhi ya zinaa na hata ukimwi. Aidha, huwaletea walioathirika matatizo ya kisaikolojia ambayo huweza kuzua ugonjwa wa kiakili wa milele. Nduli wanaosababisha hali kama hizi lazima waasiwe ili wawe mfano kwa wengine. Bwana Spika, ninaomba hoja hii iungwe mkono. Asante, Bwana Spika.
Namkaribisha mwafiki wa hoja.
Bwana Spika, naunga mkono hoja. Bwana Spika, hakuna tendo lililo najisi kubwa kwa wanawake kuliko ubakaji. Humwondolea utu, wabakaji waasiwe.
Mheshimiwa Gogo, una hoja gani?
Bwana Spika, ninapinga hoja ilivyo na naomba kubadilisha hoja ili wanaume na watoto wa kiume nao wajumuishwe kwa maana wao pia huwapitia. Bwana Spika, visa vya watoto wa kiume kulawitiwa vimeongezeka na wanaotenda vitendo viovu kama hivi yapaswa waasiwe na pia wanyongwe. Bwana Spika, ninaomba kupiga hoja.
Naam, Mheshimiwa Dola, waweza. Kwa hivyo hiyo ndio sajili ya bungeni.